Mhandisi Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wengine mliopo, Waziri wa Mambo ya Nje, Waziri wa Maji, Naibu Waziri wa TAMISEMI, Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Miundombinu na waheshimiwa wabunge wa Dar es Salaam, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa marasi wa Dar es Salaam na Pwani, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, waheshimiwa ma-DC, waheshimiwa madiwani wa vyama vyote mlioko hapa, ndugu viongozi wengine wa vyama vingine mlioko hapa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, na ndugu wanahabari, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wana Dar es Salaam na wana Ubungo, awali ya yote napenda tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuwashukuru sana viongozi wa dini mliohudhuria kwa dua na sala zenu mlizozitoa hapa kwa ajili ya shughuli hii ya leo. Lakini napenda pia kuwashukuru sana Wizara ya Ujenzi pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Ujenzi kwa kuweza kunikaribisha nije nishiriki nanyi katika shughuli hii muhimu ya uzinduzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 19.2 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 141.5 na inayojengwa kwa kodi za Watanzania. Ninawashukuru sana. Ndugu zangu, inawezekana katika eneo hili sijawahi kufanya mkutano wa hadhara. Mara ya mwisho tulifanya mkutano wa hadhara pale kwenye junction ya Ubungo. Lakini nakumbuka siku moja nilisimama hapa wakati wa kampeni za kumtafuta diwani wa kata hii, na nikawaomba ndugu zangu mnichagulie CCM. Ninawashukuru sana kwa kumchagua huyo diwani wa CCM. Haya ndiyo matunda yake. Lakini pia na mimi napenda niwashukuru ndugu zangu wana Ubungo na wana Dar es Salaam kwa kunipa kura nyingi. Ninaamini kabisa kura hizi mlizonipa zimekuwa ni jukumu langu la baadaye kuhakikisha ninazitendea haki. Ninawashukuru sana Watanzania wote wa vyama vyote, wa vyama vyote, kwa sababu kura huwa ni siri. Inawezekana hata Kubenea alinipa kura. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Nawashukuru sana Watanzania wote wa vyama vyote, CCM, Chadema, CUF, ACT, hata wale ambao hawana vyama, ambao waliguswa katika mioyo yao siku ile ya kupiga kura wakaweza kunipa kura na kuwa kiongozi wenu. Napenda niseme kwa dhati, ndugu zangu, nina deni kubwa kwenu. Jukumu langu litakuwa ni kuwafanyia kazi. Nitawafanyia kazi Watanzania wote, wana Ubungo, wana Dar es Salaam, wana Watanzania wote, bila kuwabagua kwa vyama vyenu, urefu wenu, dini zenu, makabila yenu na kadhalika. Mimi jukumu langu litakuwa ni kufanya kazi na kutimiza wajibu wangu kama ambavyo niliagizwa na chama changu kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru sana. Ndugu zangu, Leo tuko hapa Ubungo, na Ubungo ni sehemu ya jiji la Dar es Salaam, jiji la biashara, jiji ambalo linakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Katika taarifa na utafiti uliopo, katika majiji yanayokuwa kwa kasi sana katika Afrika, tafiti zinaonyesha kuwa itakapofika mwaka 2030 Dar es Salaam itakuwa miongoni mwa majiji matano makubwa, mega cities, kwa idadi ya watu barani Afrika, ikiungana na majiji mengine kama Cairo, Lagos, Rwanda, ambayo yatakuwa na idadi ya watu zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo katika miaka michache inayokuja Dar es Salaam litakuwa jiji ambalo litakadiriwa kuwa na watu wanaofikia milioni 10 na litakuwa ni miongoni mwa majiji matano katika Afrika. Ni kwa kutambua hilo, ndugu zangu, ili kwenda sambamba na ongezeko hilo kubwa la watu, serikali inayoiongoza imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya miundombinu pamoja na kuboresha huduma za jamii katika jiji hili. Upanuzi wa barabara hii kutoka njia 2 hadi njia 8 ikijumuisha na barabara za pembeni, yani service road, ni moja ya miradi hiyo. Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri tu hapa kwamba sheria hii ya barabara ilianza tangu miaka ya 1932 na ushe, ikafaniziwa mabadiliko na baadaye ikafaniziwa mabadiliko kupitia CAP 167 ya mwaka 67. Katika sheria hiyo ya barabara ilizungumza wazi kwamba barabara kutoka Askari Monument hadi Ubungo upana wake utakuwa ni mita 22.5 kila upande, na ukitoka pale Ubungo kuja hapa tuliposimamia hapa, upana wa barabara utakuwa mita 90 kila upande. Unasimama katikati ya barabara unahesabu mita 90 upande mmoja na mita 90 upande mwingine. Lakini pia baada ya stopover kuelekea Kimara Tamko, upana wa barabara ni mita 121 kila upande, mita 121 kila upande au futi 400. Kutoka eneo la Tamko hadi Mlandizi upana wa barabara unapungua tena, zinakuwa mita 22.5. Ukishatoka Mlandizi mpaka baada ya daraja la Ruvu, upana wa barabara unaongezeka tena, unakuwa mita 90 kila upande. Baada ya daraja la Ruvu upana wa barabara unarudi mita 22.5 mpaka barabara zingine zote. Hiyo ndiyo sheria iliyokuwepo tangu miaka hiyo ya 36. Lakini baadaye sheria hii ilifaniziwa mabadiliko kupitia sheria namba 17 ya mwaka 2007, na mabadiliko yalifanywa na waheshimiwa wabunge, na nina uhakika Mheshimiwa Mnyika alikuwa bungeni mwaka 2007. Ukuwa mbunge Mheshimiwa Mnyika? Haya, aliyekuwepo alikuwakilisha. Upana wa barabara ukawa mita 30 Pale palipokuwa mita 22.5 zikabadilishwa zikawa mita 30 kwa Tanzania nzima. Lakini kwenye eneo hili la kutoka Ubungo hadi Kibaha Tamko bado likaendelea kuwa mita 90, mita 120, na pale kwenye daraja la Ruvu zikaendelea kuwa mita 90. Upana huu uliwekwa kwa makusudi. Ukifikiria tangu miaka ya 30 waliweka hilo, maana yake walikuwa na focus kwa kujua kwamba Dar es Salaam ndiyo jiji lenye bandari, na bandari hii haihudumii wana Dar es Salaam tu, inahudumia hata nchi za jirani ikiwemo Zambia, Malawi, DRC, Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya na kadhalika. Kwa hiyo itakuwa inabeba mizigo mingi. Haiwezekani mahali ambapo ndipo filter kubwa ya jiji ukawa na barabara za laini mbili. Na kama mtakumbuka ndugu zangu, kwenye mwaka 1997 barabara zilizokuwepo hapa zilikuwa bado hazitoshi kwa ajili ya msongamano wa magari. Pakawepo na umuhimu wa kupanua barabara hii. Wakati huo mimi nilikuwa naibu waziri wa ujenzi. Ninakumbuka sana wakati huo. Tukawa tumezungumza na serikali ya Denmark kwa ajili ya kuanza kutusaidia barabara iliyokuwepo ambayo ilikuwa imekwisha ianze kupanuliwa. Wakati tukitaka kupanua ile barabara, wataalamu wanaojua sheria waliokuwa wanaongozwa na Profesa Mgongo Fimbo, mwalimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakaishtaki serikali. Kwa wale wanaotaka kwenda kuangalia, na ninajua Mheshimiwa Mnyika amesoma sheria, aenda akaangalie kesi namba 39 iliyokuwa inasemeka kesi namba 39 Baus and Others ya mwaka 1997 iliyofunguliwa Mahakama Kuu, ambapo mshtakiwa ilikuwa ni Wizara ya Ujenzi kwa maana ya serikali pamoja na mwanasheria mkuu. Kesi hiyo iliunguruma Mahakama Kuu, serikali ikashinda. Na iliposhinda, aliyekuwa mtetezi wa kesi hiyo kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wakati huo alikuwa Mheshimiwa Werema. Baada ya kushinda kesi hiyo, jukumu lililokuwa kubwa kwa Wizara ya Ujenzi likiwemo mimi naibu waziri ilikuwa ni kubomoa. Kwa hiyo tulianza kubomoa hizi nyumba. Mashahidi waliokuwepo wakati huo wanafahamu. Tulibomoa kwa sababu sheria imekuwepo na sheria ni msumeno. Ndipo tukaja tukajenga ule mradi uliosimamiwa na serikali ya Denmark. Tulipokuwa tukijenga, watu wengine walianza kuzungumza barabara hii inawekewa mchanga. Yale matirio ya pozolana yaliyokuwa yakiwekwa kwenye lami wakasema ni mchanga. Lakini ndiyo kazi. Barabara ikakamilika. Ilipokamilika, bado mahitaji ya barabara hii kujengwa, kupanuliwa zaidi yakawa bado yapo. Katika miaka yangu 20 niliyokaa kama waziri, na hasa nilipokuwa waziri wa ujenzi na waziri wa ardhi, katika masuala mengi niliyojibu bungeni yalikuwa ni kuelezea juu ya hifadhi ya barabara. Juu ya hifadhi ya barabara. Wabunge wengi waliuliza maswali kuhusu hifadhi ya barabara. Tukaona katika kipindi hicho basi tuwasaidie Watanzania Kila barabara itakayokuwa inajengwa tuweke na alama za mabarabarani za mpaka. Serikali imeingia gharama kwa kuweka alama Tanzania nzima ili kuwajulisha Watanzania kwamba hapa ndiyo mpaka. Lakini kwa bahati mbaya sana, baadhi ya Watanzania aidha kwa kurubuniwa na baadhi ya wanasiasa kwa lengo la kupata kura hawakutaka kusikia. Kila wakiambiwa jamani, huku ni road reserve, hawaelewi, wanasema nipeni kura mimi, mtajenga tu, tutaenda mahakamani. Walikuwa wanashindwa kuwaeleza ukweli kwamba kwenye kesi ya Baus and Others iliyosimamiwa na Profesa Mgongo Mfimbo, mtaalamu wa ardhi na ni mwalimu wa chuo kikuu, serikali ilishinda. Hawakulieleza hili wanasiasa hawa. Kwa wananchi wa maeneo ya Ubungo, kuna mtu mmoja alipita akawa anawachangisha hela, wanasema watafungua kesi, pesa akakusanya akara, sifahamu kama bado yupo. Wananchi wakatapeliwa. Lakini katika sheria kuna maneno ya Kisukuma yanasema ignorance of law is no defense. Usipoijua sheria si sababu ya wewe kujitetea kwamba mimi nilimuua huyu kwa sababu sikujua kuua ni dhambi. Ignorance of law is no defense. Kwa hiyo nataka niwaambie tena ndugu zangu, niliwaambia nikiwa naibu waziri, ninawaambia nikiwa rais, kwamba ukisogelea barabara na hasa road reserve, madhara yake ni umaskini. Ninachotaka kuwaambia wananchi wa hapa Ubungo, waliobomoleshwa kwenye nyumba hizi wamo ndugu zangu. Nataka niwatolee mfano. Pale mbele palikuwa na marehemu mzee Msabira, alijenga majumba yake mengi na amezikwa pembeni mwa barabara kule chini, yeye na mke wake, ni ndugu yake mimi na nimeshiriki kumzika. Wamebaki pale watoto wake watatu, Flora, Jeni na Neema, lakini nyumba zile zimebomolewa. Ni kwa sababu ya sheria. Ni kwa sababu ya sheria. Sheria ni msumeno. Na Watanzania ndugu zangu, tujifunze kuheshimu sheria. Ninajua sheria ni kitu kigumu sana kukiheshimu, na ndiyo maana hata sheria za Musa alizopewa na Mungu hata leo hatuziheshimu. Usitamani mwanamke wa mwenzako, unakuta kila siku watu wanatamani tu. Usiibe, watu bado wanaiba, mafisadi wapo tu. Usiseme uongo, watu wanasema uongo tu. Hata kwenye mikutano kama hii wanasema uongo. Na ndiyo maana mtu anaweza akasimama akasema uwalipe fidia ili mumuone watu wa hapa kwamba huyu ni mtetezi, wakati anajua kabisa fidia haipo. Nawaambia ndugu zangu, fidia haipo. Ni vyema watu kawaeleza ukweli, ukapata baraka ya Mungu, na watu wengine watajiandaa, wataondoka mapema, badala ya kuwadanganya halafu baadaye wanakuja kubomoleshwa nyumba zao. Kesi hii hata ungeenda wapi huwezi ukashinda. Imeshaamuliwa na Mahakama Kuu ya Tanzania. Nimewaambia kupitia kesi namba 39 Baus and Others ya mwaka 97. Na lengo kubwa ndugu zangu ni kutengeneza miundombinu hii. Mmemwona spika hapa anazungumza, Dodoma hakuna barabara yenye njia 8. Tumeijenga hapa tena kwenye jimbo la wapinzani, kwa sababu maendeleo hayana chama. Ningetamani barabara kama hizi zikajengwe hata Chato, lakini tumezijenga hapa kwa watani zetu kwa sababu maendeleo hayana chama. Mkiangalia picha ya barabara ile, upande kule ni barabara 3, katikati barabara 2, upande mwingine barabara 3, lakini kuna barabara 2 zingine pembeni.
Maana yake kuna barabara 12. Kwa hiyo kuna maeneo patakuwa na barabara 12 badala ya kuwa barabara 8. Hakuna barabara nyingine ya namna hiyo. Barabara hii ilikuwa ifadhiliwe na baadhi ya watu, development partners wetu. Tukaona tunacheleweshwa kwa sababu ya masharti. Tukasema kwa nchi inayojitambua hatuwezi tukachelewa kusubiri misaada. Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Ndiyo maana baada ya kubomoa zile nyumba, na nawashukuru sana wakazi wa maeneo haya, mmebomoa nyumba zenu kwa hiari, mmeokoa matofali yenu, mmeokoa mabati yenu. Hii serikali sio katili, ni sehemu ya maendeleo ya Watanzania. Watu katika barabara hii, wapo watu wamepoteza maisha kwa sababu wameshindwa kufika Muhimbili mapema. Anatoka wapi huko Kibaha kuja kufika huku kwa sababu ya msongamano, anashindwa kuwaishwa hospitalini. Zipo ndoa zimevunjika kwa sababu ya msongamano wa barabara hii. Mtu anatumia sababu ya msongamano, anarudi nyumbani usiku, kumbe alikuwa pembeni, anasema barabara msongamano, magari ni shida. Kumbe jamaa analiwa au sio kuliwa kule mnakojua ninyi wenyewe. Ni kwa sababu ya barabara. Kwa hiyo kuwepo kwa msongamano wa barabara, kuwepo na matatizo ya usafiri kumeleta matatizo katika jamii za Watanzania na hasa wana Dar es Salaam. Na ndiyo maana serikali ikaamua kutumia fedha zake za ndani, na Mheshimiwa Spika amewaeleza, na Mheshimiwa Waziri amewaeleza, na mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ameeleza. Tukatumia fedha zetu za walipa kodi wa Tanzania kujenga barabara hii. Tuliokuwa tumeahidiwa tulikuwa tujengewe njia 4 na wafadhili. Sisi tukasema ngoja tutandike kikubwa zaidi, kwa sababu uamuzi ni wetu na fedha ni zetu. Ndio maana tumejenga njia 8 na sehemu zingine zitakuwa njia mpaka 12. Ubungo oye! Dar es Salaam oye! Kwa hiyo narudia wito wangu kuambia ndugu zangu wana Ubungo, wana Kimara, wa Tanzania kwa ujumla, ukivamia barabara kwenye road reserve unatafuta umaskini. Hawa wanaoambia kulipa fidia haipo. Narudia, fidia haipo. Narudia tena mara ya tatu, fidia yeteho. No, haipo. Huo ndio ukweli, haipo. Kwa hiyo wanasiasa watawaeleza hayo wanayotaka kuwaeleza ili muwathamini kwamba waliwaombea, lakini ninafahamu wananchi wa maeneo haya wanatambua hali halisi, hawawezi wakadanganywa na maneno mepesi. Wanafahamu serikali yao inawapeleka wapi. Watu wanahitaji maendeleo. Tuliomba hii barabara kujenga barabara ya kulipia iliyokuwa inazunguka kutoka Chalinze ikatokezee Dar es Salaam. Tumetangaza wawekezaji wa kulipia hawakujitokeza. Ndio maana tukasema lazima sasa tutumie nguvu zetu, tutumie busara zetu kwa ajili ya kujenga hii barabara. Ni kweli mtu mwingine anaweza akasema hizi ni kodi zetu. Ni sawa, kwani miaka ya nyuma mlikuwa mlipi kodi, mbona hazikujengwa hizi barabara?
Sisema tu Magufuli umesimamia kodi na kodi tunaiona inatengeneza barabara nzuri, asante, tunakushukuru. Kwani kodi mmeanza kulipa leo? Ni lazima tufike mahali kama ni mtu kumpongeza, mpongezeni, na mimi nitafurahi kupongezewa sasa hivi nikiwa hai. Mnapata kigugumizi gani kusema? Unasema tunajenga interchange pale ya ghorofa 3. Hii ni kodi zetu. Ni sawa. Sasa sinafua angalau kodi sasa zinaenda kwenye miundombinu ya faida ya Watanzania wote. Kodi tumelipa tangu enzi za Kaisari. Hata wakati wa Yesu walikuwa wanalipa kodi. Na ndiyo maana wakati fulani Yesu alisema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Na walipa kodi walikuwa wanaambiwa ni wabaya, watoza ushuru. Sasa tumedai kodi, matokeo ya kodi mmeanza kuyaona. Tunajenga interchange, tunajenga flyover, tunapanua barabara za Ubungo, tunaleta ndege nyingine itakuja wiki inayokuja. Kesho tunaweka daraja litakalokuwa linapita baharini pale Selander Bridge la kilomita karibu 7 linapita majini. Kwa Dar es Salaam hii miradi inayotekelezwa ya barabara tunatengeneza zaidi ya kilomita 212 katika Dar es Salaam tu, kwenye miradi yenye thamani ya bilioni 660. 660 haijawahi kutokea. Na ndiyo maana kila mahali mnaona kuna makandarasi. Bilioni 660 tumezimwaga Dar es Salaam. Tungekuwa wabaya sisi CCM tusingeweka Dar es Salaam, kwa sababu hata mstahiki meya si wa CCM, yuko hapo, ninamshukuru. Lakini hebu simama mheshimiwa mstahiki meya, yuko hapo, anajua kabisa huku ndiko kutekelezwa kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, sio siri. Na huu ni uungwana mkubwa sana. Watu wanakukataa lakini bado unawaletea maendeleo. Lakini hata ukiwaletea maendeleo bado hawaliziki. Ninakumbuka mdogo wangu, mwanangu Mheshimiwa Mnyika, kelele zake kubwa katika jimbo lake lilikuwa maji. Kila siku ilikuwa ni maji, na mimi nampongeza kwa kulalamikia kuhusu maji. Lakini serikali imetekeleza miradi ya mabilioni. Nilitegemea mimi atakaposimama hapa atasema asanteni sana, niliwaambia maji mumetekeleza, asante Chama cha Mapinduzi. Lakini anazungumzia demokrasia. Sasa mimi sifahamu demokrasia ya namna gani anaitaka. Leo tuko hapa tumekaa wote, wa Chadema, wa CUF, wa CCM wamekaa pamoja, ni demokrasia. Tumemuita kwenye mkutano hapa ambaye rais ni mwenyekiti wa CCM amezungumza, ndio demokrasia. Anataka demokrasia ya namna gani? Amesema yote anayoyataka ndiyo demokrasia. Demokrasia sio fujo. Haiwezekani nchi tukaklemu ni demokrasia, watu wanapita kila siku wanaandamana, wanaponda maduka, watu hawafanyi biashara, hati ni nyamaze tu ndio demokrasia. Hiyo si demokrasia ninayojua mimi. Na demokrasia nzuri imehamia bungeni. Hata kufunika midomo usiongee nayo ni demokrasia. Ubungo oye! Dar es Salaam oye! Kwa hiyo ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, wana Ubungo, waheshimiwa wabunge, wananchi wote, serikali hii ninayoiongoza iko kwa ajili ya watu. Nimechaguliwa na Watanzania wote, ni lazima niwatumikie Watanzania wote. Changamoto za maendeleo, kuna changamoto zake. Huwezi ukataka kupona jipu Litoke tu bila kutoa hata kuumia kidogo. Huu ni wakati wa kuitengeneza Tanzania yetu. Na katika kipindi hiki mtasikia mambo mengi. Hizi fedha zinazopatikana kwa ajili ya kutengeneza barabara hizi, siku za nyuma zilikuwa hazitumiki kwenye barabara. Msiniulize zilikuwa zinatumika wapi, si jukumu langu kujibu. Tulipoingia madarakani, ndiyo maana tuliamua tuhakikishe nchi yoyote, kazi kubwa ya serikali yoyote inayojitambua ni kukusanya kodi. Na ndiyo maana tukaiongeza kodi kutoka bilioni 850 hadi trilioni 1.3. Tulipoipata hii fedha ndipo tukaanza kuipeleka kwenye maeneo muhimu ambayo yanajenga maendeleo, na ndiyo maana tulibadilisha hata mwelekeo wa kwenye bajeti. Mheshimiwa wa Spika amezungumza hapa, badala ya kupeleka fedha 20% kwenye maendeleo halafu zingine zinaenda kuliwa na wakubwa na kwenye chai, tukapeleka 40% kwenye maendeleo. Na ndiyo maana tukapata balance ya fedha, tukawa tunatoa elimu bure. Watoto wa maskini walikuwa wanakosa elimu. Baada ya kupeleka elimu bure kwa kutenga bilioni 23.8 kila mwezi, idadi ya wanafunzi wanaoingia darasa la kwanza wameongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 2. Ni watoto wa CCM, watoto wa Chadema, watoto wa Kafu, watoto wa maskini, watoto wa yatima. Tumelenga katika mazingira haya ya kuwapa Watanzania elimu bure. Chini ya mwaka 2015 haikutolewa bure. Tukaamua kuanza kukarabati shule mbalimbali. Shule za zamani zimekarabatiwa. Tumetoa kwenye vyombo vya maabara kwenye shule zaidi ya 1900 shule zimepelekewa maabara. Tukaongeza huduma za afya. Bajeti ikaongezeka kutoka bilioni 30 hadi bilioni 270. Mlitakiwa wananchi wa Ubungo muwaulize wabunge wenu kwamba zile zilizoongezwa bilioni 270 sisi tumezifaidije? Lakini kwa taarifa iliyokuwa inatolewa na mkuu wa mkoa ameeleza hapa kuna hospitali iliyokuwa ya kata, hospitali kituo cha afya sasa kinapandishwa kinakuwa cha wilaya na kimeletewa milioni 600, si ndio? Ziko hapa. Hayo ndiyo Watanzania wa leo wanayoyataka. Hizi ndizo zimeleta mradi wa maji katika jiji la Dar es Salaam, ambapo mpaka sasa hivi wana Dar es Salaam wanapata 75% ya maji. Tunataka wapate 100%. Kila mahali pawe na maji. Mimi nimesoma hapa chuo kikuu, ninafahamu Dar es Salaam ilivyokuwa na matatizo ya maji. Wakati tukisoma hapa, maji tulikuwa tunakunywa ya kubebwa kwenye boza. Palikuwa na matrekta yanapita yamebeba maji kwenye boza. Mpaka marehemu Sokoine alipoamua kujenga tenki pale chuo kikuu, nalo likawa halipati supply ya maji kutoka Ruvu. Ndugu zangu, tujifunze kutoka kwenye historia. Wasione vyaelea vyaundwa. Na mimi ninaamini kabisa waundaji ni serikali ya awamu ya tano, wakiwemo wana CCM wote na Watanzania wa vyama vingine. Huu ndio ukweli. Hatufanyi siasa, tunaeleza ukweli. Dar es Salaam haikuwa hivi. Mpaka ile barabara ya Maramba Mawili inaenda huko haikuwepo.
Barabara ya kuzunguka mpaka ikatokee kule bahari ya Bahari Beach haikuwepo. Wenzetu hamzioni hizi barabara? Tusifanye siasa katika masuala ya msingi. Tuijenge Tanzania yetu. Maendeleo haya yote ni hii barabara ikijengwa kila mmoja atapita, wala hutaulizwa wewe una kadi ya CCM. Hapana. Tunataka Tanzania tuitengeneze iwe kama Ulaya. Na mimi nawaambia Watanzania, tukishikamana vizuri, tukatunza amani yetu, Tanzania itakuwa kama Ulaya. Kwa sababu tuna kila kitu, ila hizi resources zilikuwa zikipotea bure, zikiibiwa. Kwa sasa hivi katika kipindi cha miaka mitatu ni miradi mingi mno ambayo inafanywa, ni vigumu kuihesabu. Dar es Salaam kila mahali, mpaka Mfugale flyover. Kwa nini haikujengwa mwaka 65? Ilikuwa imemsubiri tu Mfugale mpaka aje na Magufuli ndio ijengwe. Bandari ya Dar es Salaam tunaipanua kwa zaidi ya trilioni 1.2. Hatupanui Dar es Salaam tu, tunapanua Tanga, tunapanua Mtwara. Meli za Ziwa Victoria tunanunua na zingine tunanunua kubwa sana. Lakini kule Kigoma Liemba tunaikarabati. Ziwa Nyasa kuna meli zinatengenezwa. Ni lazima tujipongeze Watanzania. Watanzania wote wa vyama vyote tuna wajibu wa kujipongeza kwa sababu tunayafanya makubwa. Tanzania sasa hivi ni miongoni mwa nchi 5 katika Afrika ambao uchumi wake unakwenda juu. Inflation imeshuka kutoka 12 mpaka 3. Sasa watu wanatumia maneno ya kawaida, vyuma vinabana kila wakati, vilibana vyuma, na usipofanya kazi utabanwa kweli mpaka utachoka mwenyewe. Hakuna vya bure, huo ndio ukweli. Ni nafuu niwaeleze ukweli. Hata kwenye maandiko anasema usiyefanya kazi na asile, na usipokula maana yake ufe. Ni lazima tufike mahali wa Tanzania tuambizane ukweli. Siasa za kubembelezana zimepitwa na wakati, zinatuchelewesha. Hakuna mtu atakayekufa na njaa, hakuna. Mimi nawaambia usipofanya kazi utakufa na njaa, kwa sababu hayupo mtu wa kukulimia chakula ule wewe. Na ndiyo maana katika kuwasaidia ndugu zetu vijana ambao wanataka kujiimarisha wafanye biashara zao, serikali hii ya awamu ya 5 tumeamua hata kutoa vitambulisho kwa wamachinga na wamamalishe na wanani waliokuwa wanasumbuliwa mjini, ili kusudi na wao waweze kujijengea maisha yao. Haingii akilini mtu namkuta anafanya biashara ndogo ndogo, wala haizidi milioni 4, ananyang'anywa. Mama anauza chakula chake ananyang'anywa, halafu vinakwenda kuliwa na mgambo. Tumesema hii kwenye serikali inayoiongoza marufuku. Tanzania hii ni ya Watanzania wote, wa juu, wa katikati na maskini. Ni Tanzania yao. Na kwa sababu tumeamua kuwasaidia Watanzania wote wakiwa pamoja na wale wanyonge, ni lazima tuwaambie ukweli ndugu zangu. Hii ya vyuma na nini ni siasa tu za watu. Na bahati nzuri Watanzania wameshaelewa sana. Ndio maana wengine waliokuwa wanaelewa wameamua kutoka huko walipokuwa. Kuna Mheshimiwa Mwita hapa. Hebu simama Mwita wakuone. Huyu siku za nyuma alikuwa anazungumzaga hivyo hivyo, lakini siku hizi anasema CCM oye. Hebu sema CCM oye hapo wakusikie.
Alo, alo.
Hebu piga maneno mawili tu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima hii kubwa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Magufuli oye! Piga makofi tafadhali. Mheshimiwa Rais, naomba niseme maneno mawili. Kwanza ni kwa mara ya kwanza kabisa kusimama mbele yako tangu nimeamua kutokana na chama ambacho kwa kweli mbele za Mungu hakina shukrani kabisa, nikajiunga na Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile ni mara ya kwanza kabisa na mbele ya Mheshimiwa Dr. Ali Kakuru Bashiru, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kuweka mkono wake mkaniteua kugombea kupitia jimbo la Ukonga, na baadaye Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa ambayo mimi sikutarajia, ukaniheshimu, ukaniamini, ukanipa nafasi kuwa naibu waziri. Ni mara ya kwanza kusoma mbele yako, nakushukuru sana na Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, mambo mawili. La kwanza ni bahati mbaya sana, nimemsikiza Mheshimiwa Spika, nimemsikiza Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Miundombinu, nimemsikiza Mheshimiwa Makonda. Hata mimi nilitarajia kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa anafanya kazi kubwa. Mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa na watoto 48% baada ya matokeo ya darasa 7 kuingia form 1 wasingeenda sekondari. Mkuu wa mkoa kwa ujasiri na wakuu wa wilaya wamejipanga, wametangaza hakuna mtoto ambaye atabaki mtaani. Mimi nampongeza sana mkuu wa mkoa kwa heshima hiyo na wakuu wa mkoa wa wilaya kwa kazi kubwa. Maana yake wabunge wa Dar es Salaam sasa hawatakuwa na malalamiko watoto wote. Wewe Mheshimiwa Rais umefanya kazi kubwa kutoa fedha za kwenda kutumika kwenye elimu msingi bila malipo. Sasa mkuu wa mkoa amesimamia watoto wapate miundombinu, lakini hajapongezwa. Naomba nipongeze kwa niaba ya wengine ambao hawakufanya kazi hiyo. La pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi ushauri wangu ni kweli nilikuwa upinzani kwa muda wa miaka 10, lakini kwa kukosa shukrani nikaamua kuhama. Mimi nikushauri, kwa kuwa Chama cha Mapinduzi ni chama tawala nchi hii na ni chama cha Mwalimu Nyerere, na wameamua kupita mapito ya Mwalimu Nyerere, Watanzania maelfu kwa maelfu wanakuunga mkono, kwa kuwa unajua unapoenda chapa kazi. Hizi kelele kelele hizi achana nazo. Leo tunazungumza habari ya Dar es Salaam ambayo ilikuwa tunazungumza zaidi ya masaa 4 hapa katika foleni kwenda Dar es Salaam, kwenda mjini. Mimi ni mbunge wa Ukonga. Ile flyover nilimsikia mbunge mmoja hapa anazungumza kwamba hatuwezi kula barabara. Nilitamani watu wa Ukonga wangemsikia, wangempiga mawe, kwa sababu tumekaa masaa 4 kwenda posta. Leo foleni pale flyover imeisha. Tunazungumza habari ya barabara, Mheshimiwa Rais, barabara 8 haijapata kutokea. Haya yalipaswa yafanywe miaka mingi iliyopita, lakini kwa sababu watu walisikiza kelele kelele, na Waswahili wanasema kelele za chura hazimzui ng'ombe kunywa maji. Mheshimiwa Rais, piga kazi, tuko pamoja na wewe. Asanteni sana Watanzania.
Dar es Salaam oye! Niliona naye achomekee kidogo kwa sababu naye ni mbunge wa Ukonga, na katika wabunge hakuitwa hapa kuzungumza kwa niaba ya Ukonga. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, ndugu zangu wa Tanzania, nawapongeza sana wana Dar es Salaam kwa kufanikisha barabara hii. Lakini nawapongeza sana Wizara ya Ujenzi kwa kazi kubwa ambayo mmefanya kwa kuifikisha barabara hii. Nampongeza sana contractor, ambaye huyu contractor ndiye aliyejenga barabara ya kutoka Bagamoyo kwenda Msata, na amefanikiwa baada ya kutangazwa tenda, amepewa tena hii barabara ya njia 8 inajengwa na wazalendo. Nimuombe kandarasi ahakikishe barabara hii inakamilika kwa wakati na kwa standard zinazotakiwa za kimataifa. Tena ikiwezekana fanya kazi usiku na mchana ili barabara hii ikamilike mapema, kwa sababu Watanzania wanahitaji hii barabara iliyokamilika. Niwaombe vijana wa maeneo haya tusilalamike vyuma vimebana. Ni wakati sasa wa kwenda kuomba kazi hata kwa mkandarasi huyu. Kama utapewa ya kuchimba mtaro, kama utapewa ya kuendesha greda, kama utapewa ya kukusanya kokoto, ukifanya hizo kazi chuma hakitakubana, utakibanua.
Lakini niwaombe, wakati mtakapokuwa mnafanya kazi, msiibe vifaa vya ujenzi yakiwemo mafuta, kwa sababu mkandarasi atachelewa kazi, na kazi zenyewe, fedha hizi ni za Watanzania, ni za walipa kodi wa Tanzania wote. Wamechangia barabara hii ijengwe hapa, ingeweza ikajengwa mahali popote katika nchi hii. Napenda pia niwapongeze TANROADS chini ya uongozi wa Chief Executive ndugu Mfugale pamoja na bodi ya TANROADS kwa kazi kubwa inayofanya. Huu mpango wa kuwa tunajenga barabara kwa fedha zetu uliasisiwa na Mzee Mkapa. Inawezekana watu hawaelewi historia yake. Mara baada ya mvua za El Nino za mwaka 97, watu walivyokuwa wanatembea kutoka Manyoni mpaka Dodoma, pale Chikuyu palikuwa hapapitiki. Watu infrastructure za barabara zote zilikuwa ni mbaya. Watu ilivyokuwa vigumu kwa mtu anayetoka Bukoba, alilazimika kupata passport ya Uganda na Kenya ili akapitie Kampala, apitie Nairobi, aje atokezee Namanga, ndiye anakuja Dar es Salaam. Na anayetoka Dar es Salaam kwenda Mwanza au kwenda Bukoba ilibidi apite nchi jirani, nchi mbili ya Kenya na Uganda. Inawezekana Watanzania wameshasahau. Watu waliokuwa wakienda kusini Mtwara, ukikosa ile meli iliyokuwa ikienda kule ambayo nayo ilikuwa inakaa siku nyingi baharini, watu walikuwa nakaa mpaka wiki mbili, wiki tatu barabarani. Daraja la Mbwemkuru, daraja la Mavuji. Inawezekana watu wameshasahau. Watu wa Songea kutoka Namtumbo kwenda Masasi mpaka Mtwara walivyokuwa wanakaa barabarani, wengine wanaliwa simba. Inawezekana watu wameshasahau. Watu wa Kigoma walivyokuwa wanapata shida kwenye daraja la Mto Malagarasi lilikuwa halipitiki, sasa hivi linaitwa daraja la Mkapa la Kikwete. Kuja Tabora, Tabora palikuwa hakuna lami, palikuwa na kilomita 10 tu. Leo Tabora ina zaidi ya kilomita 500 za lami zimejengwa kwa mpango huu ulioasisiwa katika awamu ya tatu. Na nataka niwaeleze ukweli. Ilikuwa kwenye mwaka 2001 kupitia waraka wa barabara uliowasilishwa na waziri wa ujenzi wa wakati huo, ulikuwa mwezi wa 4, tukapeleka mapendekezo kwenye kabineti, na mapendekezo haya sikuyapitisha kwa makatibu wakuu kwa sababu yasingepita. Nawapa hii siri ambayo wengi hamijui. Na ujanja niliofanya, nilienda kwanza kuomba appointment kwa Mheshimiwa Mkapa, nikamueleza we, akaniambia watakubali mawaziri wenzako? Nikasema wewe ukisema mzee watakubali. Akasema ulete tu moja kwa moja, usiupitishe kwa makatibu wakuu. Nilipoupeleka kwenye cabinet, almost robo tatu ya mawaziri walipinga, na waraka wenyewe ulikuwa wa kwamba serikali iwe inatenga bilioni 1.84 kila mwezi ili tuzitumie kutengeneza barabara. Lakini Mkapa ndiye alikuwa mwenyekiti na ndio rais, akatoa instruction pale, mradi huu lazima muanze kupanga kutenga fedha, na akapewa amri Mheshimiwa Mlamba aliyekuwa waziri wa fedha, anza kutenga kwenye bajeti bilioni 1.84. Barabara ya kwanza kujengwa ilikuwa ya TMA kwenda Monduli kilomita 12, Ambayo tuijenga kwa kilomita moja shilingi 72 milioni. Barabara ya pili ilikuwa Somanga Matandu kilomita 35, ikajenga kwa kutumia fedha za ndani. Baada ya hapo tukapata uzoefu, ndipo tukaanza kujenga kwa kuitwa Tanzania Model ya Design and Construct Method. Ndio ikajenga barabara ya kutoka Nangurukuru mpaka Mingoyo zaidi ya kilomita 190, na ikafungua barabara yote ya kilomita 504 kwenda kusini, na ikafungua barabara ya kutoka Dodoma kwenda Nzega, Central Corridor yote ikafunguliwa ikawa barabara ya lami. Tumetoka mbali. Na ndiyo maana ndugu zangu wana Ubungo, napenda niwape hii historia fupi ili tujue tulikotoka na kule tunakoenda. Kutokana na programu hiyo, sasa kila mahali kuna barabara zinajengwa za lami. Ndiyo maana tunajenga barabara ya kutoka Kigoma kwenda Nyakanazi zaidi ya kilomita 300, na zile kilomita 200 sasa zimepata mfadhili. Na ndiyo maana tunajenga barabara ya lami kutoka Mpanda mpaka Sikonge kilomita 359 kwa kutumia fedha za African Development Bank. Ndiyo maana tumefanikiwa kujenga fedha barabara za lami katika mkoa wa Tabora ambao ulikuwa umekosa wafadhili. Hakuna mfadhili aliyetaka kutengeneza barabara kwa mkoa wa Tabora. Tumetengeneza kutoka Tabora hadi Nzega kilomita 105. Tukatengeneza kutoka Tabora kwenda mpaka Kaliua kwa kupitia jimbo la Mheshimiwa Sita marehemu, yote lami tunaiunganisha mpaka Kigoma. Ndio hiyo hiyo hela tumeitengeneza kutoka Manyoni hadi Chaya na kutoka Tabora kwenda Mayama, kwenda Nyaua kilomita 85. Ndio tukaanza kutengeneza hapa Dar es Salaam barabara ya kwenda Chuo Kikuu mpaka Bahari Beach zaidi ya kilomita 13 na maeneo mengine mengi. Nataka kuwaeleza Watanzania tumetoka mbali. Swala la kujitegemea ni swala muhimu sana. Kutenga bilioni 1.84 ndiyo zimezaa matokeo ya barabara nyingi katika nchi hii. Na mimi naomba mumpongeze sana Mzee Mkapa, kwa sababu angekataa tusingefikia hapo. Na ndiyo maana nilizungumza hadharani kwamba mtu atatoka na teksi kutoka Mtwara mpaka Bukoba bila kukanyaga vumbi, wakaniona kichaa. Akasema hizi ni ndoto za mchana. Nikawa najiuliza, kweli siku hizi nimeanza kuota mchana? Mbona naotaga usiku tu? Lakini ndiyo hicho ninachotaka kuambia, na ndiyo maana katika spirit hiyo niliyojifunza kule ndiyo inanifanya niwe na ujasiri wa kuhakikisha kila kitu tunaweza. Ndiyo maana nimetangaza Stiegler's Gorge zaidi ya trilioni 6.55 kuijenga. Ipo hela na kandarasi yupo. Mtu anasema hiki kinawezekana, kinawezekana. Ndiyo maana tumetangaza na contractor yupo wa kujenga reli ya kisasa inayokimbia spidi ya zaidi ya 160 kwa saa, inayobeba uzito wa zaidi ya tani 38 kwa exo moja, kutoka Dar es Salaam mpaka Makutopora mpaka Dodoma. Tunaweza. Ndiyo maana tumeweza kununua ndege 7 brand new kwa cash. Tungetumia kwa kukopa, tungenunua ndege mbili, tukalipia ndege mbili, tukapata ndege moja. Ukishakuwa tajiri lazima uwe na kiburi. Kwa nini ukakope?
Na hela umezichukua kwa mafisadi, umezipeleka huko. Ndege zipo. Sasa hivi sekta ya utalii Tanzania inapanda. Mtalii anatoka moja kwa moja Ulaya, atakuwa anakuja Tanzania badala ya kupitia nchi jirani. Hiyo ndiyo kujitawala. Hayo ndiyo mawazo ya baba wa taifa. Haiwezekani nchi tajiri kama hii ina madini, ina Tanzanite, ina kila kitu, hati tunalialia kwamba tunasubiri wafadhili. Kwa nini tusijifadhili? Watumwa ndio walileta maendeleo Ulaya, wakawa wanalima kwenye miwa, kwenye nini, walitumika watumwa. Na neno mtumwa maana yake ni mtu anayetumwa. Sasa ninaigeuza, tujitume sisi wenyewe hapa, tuyalete maendeleo hapa hapa, badala ya kusubiria kutumwa, tukalete maendeleo kwingine. Ninawaambia ndugu zangu wa Tanzania, wa vyama vyote, hebu tujiamini basi angalau kwa miaka 5 kwamba tunaweza. Nikishamaliza muda wangu, tuache kujiamini, mfanye mnavyotaka. Ninawaomba tujiamini. Na ndio maana natoa wito kwa viongozi na wasaidizi wetu katika maeneo mbalimbali, hizi fedha zinazotolewa zitumike mapema. Nilikuwa namuuliza pale Waziri Jafo kwamba hili jiji la Dar es Salaam bado hawajatoa tenda kwa yule anayejenga stendi ya, akawa ananiambia wametoa. Nilikuwa nimekuja leo kupanga hizi fedha nizinyang'anye, nizirudishe serikalini, nizipeleke mkoa mwingine. Haiwezekani madiwani na mamea wanakaa pamoja wanabishania pesa ambazo wala sio zao, wanachelewesha maendeleo ya wananchi. Wanataka stendi mpya ijenge na wafanyabiashara wadogo wadogo wakafanizie biashara. Ninyi mnaanza kubishana kwenye vikao vyenu, mshindwe mkalegee kabisa humo kwenye vikao. Nilitamani niingie mle, na nataka niwaambie Mheshimiwa Mstahiki Meya, nilikuwa nafuatilia zote miendo yenu, hata mlivyoenda kwa kandarasi, mlivyomueleza akakataa, mkaja mkajipiga picha mkasema anataka kuwahonga. Nilikuwa nafahamu kila kitu. Nataka niwaeleze ukweli hapa, kwa sababu saa nyingine viongozi wetu wanatucheleweshea maendeleo. Hicho kitendo msirudie tena, nawaambia hadharani, msidanganyane. Kubenea alikuwepo nani, nafahamu kila kitu. Nataka niwaeleze ndugu zangu, masilahi ya Watanzania tuyapeleke kwanza. Sisi tumechaguliwa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Mnapokaa hapa, nafahamu mpaka na wa CCM walikuwemo, Sita alikuwemo, nani wote nafahamu jamani. Mnabishania kandarasi kujengwa pale, huyu mbona huyu mbona huyu mbona huyu. Wataalamu wameshakaa, mkurugenzi ameshawaeleza, evaluation wameshafanya, ninyi mnaanza nilikuwa nataka wakosha. Ngoja niachie hapa hapa tu. Ninakushukuru mkurugenzi wa jiji, umefanya kazi nzuri. Niwaombe ndugu zangu, viongozi wenzangu, masilahi ya kwanza yawe ya wananchi tunaowaongoza. Zikishatolewa bilioni 50 zikae zimesubiri mpaka mwezi wa 6, tutajenga lini? Wananchi hao wanataka stendi. Ni kutoa, halafu mnamsikiliza yule atakayekuwa amekula rushwa. Sitajitokeza tu kandarasi hatafanya, tunamshika tunamsondeka ndani, anakula msumari mwenyewe. Ubungo oye! Tanzania oye! La mwisho, Ni matumaini yangu mradi utaenda vizuri. Lakini nimefurahi sana na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani wa vyama mbalimbali mlivyoweza kushiriki kwa pamoja katika maendeleo. Asanteni sana. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka ndugu zangu. Na ndiyo maana mnaona wabunge wa kamati ya miundombinu wako wa vyama mbalimbali. Kuna wakafu, kuna wa CCM, kuna wa Chadema. Lengo ni kupeleka maendeleo mbele. Tumechelewa mno ndugu zangu Watanzania, tumechelewa mno. Tumeliwa mno. Tanzanite ni yetu, lakini ilikuwa inanufaisha nchi nyingine. Madini tunayo mengi, na namshukuru sana Mheshimiwa Spika na Bunge limetusaidia sana katika kipindi hiki kwa kupitisha sheria ambazo zina manufaa makubwa kwa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba ufikishe shukrani zangu kwa waheshimiwa wabunge wote. Lakini nawashukuru sana waheshimiwa madiwani katika maeneo yao wamekuwa wasimamizi wazuri wa rasilimali za Watanzania. Endeleeni hivyo ndugu zangu, nchi ni yetu wote. Na kwa namna ya pekee ninawashukuru waandishi wa habari. Mmekuwa mkitoa habari zenye kujenga na zenye msingi, ukiachana na watu wachache, lakini kwa ujumla wenu mmekuwa mkitoa taarifa ambazo zinaisaidia nchi hii. Tuendelee kushikamana kama taifa, tuendelee kujenga umoja wetu. Miradi hii ikawe chachu ya maendeleo yetu kwa Watanzania wote. Mimi nipo, nitapita. Sisi tupo, tutapita, lakini Tanzania haitapita. Ni lazima tujue Tanzania yetu, ni lazima tuitunze katika maisha yetu yote. Ni lazima tuitunze amani yetu, tusitumiwe. Tunapoona nchi nyingine zinapigana, tunapoona nchi kama Libya imesambaratishwa, sio kwamba wa Libya walitaka, walitumia muda wao vibaya. Tunapoona mapigano ya nchi fulani mpaka miaka 10 wanapiganaga tu, walikubali kuchonganishwa. Tusikubali kuchonganishwa. Tukubali kusimama kama taifa moja kwa faida ya Watanzania wote. Mwisho kabisa, napenda niwashukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa wanayofanya katika kulinda amani ya nchi yetu. Endeleeni kusimamia ulinzi wa nchi yetu. Endeleeni pia kumsaidia mkandarasi asiibiwe vifaa vyake. Mwisho kabisa, namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watendaji wote wa wizara na mawaziri mmewaona hapa. Waziri wa mambo ya nje yuko hapa, waziri wa TAMISEMI yuko hapa, waziri wa maji yuko hapa. Kila siku mnamuona anahangaika. Wanafanya kwa kazi kwa ajili yenu, ni watumishi wenu, msiwakatishe tamaa, muendelee kuwaombea pia. Pia nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote sana, nasema kwa dhati, bila wala kubagua vyama vyenu wote. Mimi najua Kubenea unanipenda tu sana, Munyika unanipenda wote, na ndio maana mmekaa kiti kimoja. Mnapokaa ninyi najua huwa mnazungumza ukweli kwamba lakini kajamaa kanatutwanga, lakini ndio ushindani ulio wa kindugu. Lengo ni kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo, na ndio maana tuko hapa kwenye jimbo lako tunajidai salama. Ndio maendeleo, ndio umoja wetu. Mwisho kabisa, napenda nikishukuru chama changu. Msije mkageuza kwamba nimekuja kufanya kampeni. Mimi huwa nashukuru.
Na ndiyo maana nasema nakishukuru chama changu, katibu mkuu, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Napenda niwaahidi yale mlionituma kuyatekeleza katika ilani ya uchaguzi, tutaendelea kuyasimamia. Lengo ni kuleta maendeleo kwa Watanzania wote. Ndugu zangu wafanyabiashara ndogo ndogo, ninajua kwa Dar es Salaam vile vitambulisho 25,000 haviwezi vikawatosha, na inawezekana vimeshakwisha, inawezekana vimekwisha au zinaelekea kuisha. Lengo langu ni kuhakikisha wafanyabiashara wadogo wadogo hawabugudhiwi. Ukiwa unapika wewe pika, hakuna wa kukubugudhi, Tanzania ni yako. Ukiwa unafanya biashara yako ya nguo kafanye, ili mradi usiende ukachukua za duka la mwingine ukawa wewe ndio dalali yule akakwepa kulipa kodi. Mtapata vitambulisho vyote, na vitambulisho vile haviuzwi, ila mtalipia 20,000 tu kama gharama ya vitambulisho hivyo. Na vitambulisho hivyo vinakuruhusu wewe kufanya biashara mahali popote Tanzania. Unaweza ukakipatia hapo ukaenda ukafanizia Kagera, hakuna atakaye kuuliza. Unaweza ukakipatia hapo ukaenda kufanizia Rukwa, wewe kivae tu, hakuna atakaye kubugudhi. Na nimeshasema kiongozi yoyote atakayewabugudhi hawa wenye vitambulisho wa machinga, mimi na yeye nalala naye mbele. Tunataka Tanzania tuishi kwa raha, kwa upendo, kwa kumtanguliza Mungu katika shughuli zetu, ili wote tuweze kufanikiwa na kufaidi matunda ya Tanzania. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninawashukuru tena. Asanteni sana kwa kunialika. Nawapongeza wote kwa kazi nzuri mnazozifanya. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana hata kwa kunialika. Nakupongeza Mheshimiwa Spika na wabunge wote. Sasa niko tayari kwenda kuweka jiwe la msingi la barabara hii yenye urefu wa kilomita 19.2 yenye njia 8 na kuna maeneo mengine patakuwa na njia 12 kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Barabara oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu bariki miundombinu ya barabara. Mungu wabariki Watanzania wote. Asanteni sana.
Asante, naomba sasa tuendelee kutulia kule ambako tumekaa wakati.
Naam, kwa dakika wastani wa dakika 67 hivi Rais Dr. John Magufuli alikuwa akihutubia hadhara ya watu ambao walikuja katika sherehe hizi za uwekaji wa jiwe la msingi la upanuzi wa barabara ya Kimara mpaka Kibaha yenye urefu wa kilomita 19.2. Licha kwamba alikuwa anaongea na hadhara hii, lakini pia alikuwa akihutubia taifa la Tanzania huku akigusa masuala kadhaa, tukianza na swala lenyewe la uwekaji wa jiwe hili la msingi. Ameelezea namna ambavyo sheria iliyopo na kusisitiza kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atalipwa fidia. Hii ilikuwa ni kama akijibu maombi ambayo alikuwa ametolewa na baadhi ya wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam ambao walikuwa wanasema kwamba itumike fikra ama busara ili hatimaye wale ambao walivunjiwa nyumba zao waweze kupatiwa fidia. Lakini rais amesisitiza kwamba walikiuka sheria, na hivyo kwa kuwa wamekiuka sheria na tayari kesi ilishakuwepo mwaka 1997 na serikali ilishinda, basi hakuna tena mjadala wa namna nyingine yoyote ile kuweza tena kurejesha jambo hilo. Huko pia amesisitiza na kuelezea upana mbalimbali wa barabara kuanzia Dar es Salaam mpaka kufika Dodoma, lakini kando na hapo na akaeleza upana wa barabara katika maeneo mengine ya nchi vile ambavyo inapaswa kuwepo. Kabla yake aliongea pia waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe, ambaye amesema kuanzia Januari mosi sheria ya kudhibiti uzito wa magari nayo pia itaanza kutumika. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanadhibiti uharibifu wa barabara. Lakini kando na hilo pia alizungumzia ujio wa ndege zile za Airbus ambazo anasema zitaanza kutumika tarehe 26 mwezi Disemba. Matarajio kwamba zinaweza zikawa zimeshawasili hapa nchini kufika juma lijalo. Sasa Rais tayari ameshakwenda katika lile eneo ambalo ndiko naam, tayari anafungua ikiwa ni ishara rasmi sasa ya kuwekwa kwa jiwe hili la msingi la upanuzi wa barabara Kimara mpaka Kibaha. Kumbuka kwamba ujenzi huu wa barabara wenye njia 8 unafanywa na mkandarasi mzawa. Mawaziri kadhaa wamemsindikiza Rais Dr. Magufuli, wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam na hata wale kutoka kamati ile ya miundombinu na wapo wanahabari nao wakipambana kuhakikisha kwamba wanapata picha iliyomurwa na bora kabisa kwenye vyombo vile vya elektroniki ama pia yale magazeti yao hiyo kesho, ili kuhakikisha kwamba nao hawajapitwa na tukio hili la kihistoria. Kama ambavyo mwenyewe umesikia, zaidi ya bilioni 141.5 ndizo ambazo zinataraji kutumika katika ujenzi wa barabara hii ambayo ina urefu wa kilomita 19.2 kwenda mpaka kule eneo la Kibaha kuanzia hapa Kimara. Picha zile za ukumbusho nazo zikiendelea kupigwa. Azzan Zungu ambaye yeye ameomba kesho wakati wa uzinduzi wa uwekaji wa jiwe la msingi katika ujenzi wa ile daraja ambalo litapita baharini, anasema yeye ndo ataongea zaidi kwa sababu lipo katika eneo lake la Ilala, lakini leo alikuwa akichombeza tu kidogo. Rais bado yupo katika eneo hili na sasa ni ule muda wa kupata zile picha za kumbukumbu ya kwamba tarehe ya leo alikuwepo hapa kwa ajili ya uzinduzi huo ama uwekaji wa jiwe la msingi katika upanuzi wa barabara ya Kimara mpaka Kibaha, ikiwa ni tarehe 19 ya mwezi Disemba, mambo ambayo yatakaa katika kumbukumbu. Lakini namuona pale mhandisi Mfugale anaenda kutoa maelekezo kwa rais namna ambavyo itakavyokuwa. Hebu tumsikilize kidogo.
Barabara kilomita 19.2 hadi Kibaha, na sehemu hii yote itakuwa na barabara 8, 3 kurudi, 3 kwenda na 2 za katikati. Kwa hiyo kazi kwa sasa hivi inaendelea katika maeneo machache ya jumla ya kilomita 5. Kilomita 5 tumeshajaza madongo, lakini pia na tuta limeshajazwa kwa kilomita 5 na tunaendelea. Barabara itakavyokuwa kama hivi, itakuwa kama tulivyosema, mabasi yatakuwa yanapita sehemu ya katikati, alafu pembeni kutakuwa ni magari makubwa na hata madogo yatapita pembeni kwenye zile gharama tatu na barabara tatu zile. Hata hivyo tumesema tumejenga pembeni kabisa mwa road reserve barabara za feeder road au tuseme service road, na ndiko huko mwingine unaweza kuamua kupita huko. Kwa hiyo badala ya kusema barabara itajengwa kwa barabara 8, tunaweza hata kusema tutajenga kwa barabara 10 hadi Kibaha. Mheshimiwa Rais, sehemu zile ambazo kutakuwa na tunategemea hapo baadaye barabara hii inaweza ikatumika pia na mabasi ya mwendo kasi. Kwa hiyo tumeprovide katika ujenzi huu maeneo. Maeneo haya ni maeneo ambayo yatakuwa na vituo vya mabasi. Kwa hiyo hivyo navyo vinajengwa sasa hivi, lakini haijengwi kabisa kituo hiki, isipokuwa eneo linakuwa lipo na barabara zinajengwa kwa staili hiyo, ili baadaye kama serikali itaamua tena kwamba tujenge mwendo kasi hadi Kibaha kutoka Dar es Salaam, then tuwe tayari kujenga. Hapo inaonyesha hali ya pavement ya barabara itakavyokuwa na quality yake. Tunachofanya, urefu kutoka upana wa barabara hii jumla kutoka hapa mpaka mwisho ni mita 47 kwenye vituo vya mabasi, lakini pia ni mita 34 kwenye ambako hakuna vituo vya mabasi. Sasa barabara iliyopo ina upana wa mita 11 hii iliyopo. Sasa tutakachofanya ili upate barabara tatu upande moja, Tunabomoa milima upande mmoja, tutapata barabara tatu, lakini barabara ya tatu ya mwisho itabidi tuibe sehemu ya barabara iliyopo sasa, ili kusudi sasa uweze kupata barabara tatu huko, ili ubakize sasa sehemu ya barabara mita 7.5 ambayo hiyo ndio tunaifanyia na kuitegemea kuwa itakuwa ya barabara ya mwendo kasi upande zote, kwa pande zote mbili. Nimesema itajengwa kwa lami ambayo itazuia hii habari ya sasa hivi barabara inabonyea kwa sababu ya uzito. Tumeweka utaalamu wote wa sasa hivi wa siku hizi kuhakikisha kwamba barabara zetu tukijenga haziharibiki kwa sababu ya uzito, ama kwa sababu tumegundua hata barabara tunazojenga hivi sasa kwa sababu ya design ya zamani ilikuwa inatufanya tupate hiyo mibonyeo. Lakini sasa tumegundua na tumeleta guidelines, hiyo inatumika nchi nzima. Tumepiga hata calculation kila mahali, yani kwa mfano joto la Dar es Salaam, lami utakayotumia Dar es Salaam sio hiyo hiyo utakwenda kutumia Dodoma, sio hiyo hiyo utakwenda kutumia Iringa, sio hiyo hiyo utatumia Kagera, kwa sababu ya hali ya joto ni tofauti. Tumeimap Tanzania kulingana na joto lililopo. Kwa hiyo lami yetu sasa itakuwa ni ile ambayo hatutalalamika tena kwa sababu ya kubonyea. Haya ni maeneo ambayo tumesema wakati ule tunayakata milima ile, lakini ukishayakata hatutupi, tunakuja kuyarundika. Tunarundika upande mmoja na kuipima kama inafaa kurudia barabarani, tuna improve, tunakuja kuiweka tunakuja kuichanganya, hiyo ndio blending yenyewe, na udongo mwingine wa jirani ambao wenyewe itakuwa sasa unaweza ukautumia barabarani hata unapojenga tuta mwanzoni. Sasa barabara itakapokwisha, hii ni sehemu moja tu inaonyesha ni maeneo ya Kibamba CCM pale, kwa sababu barabara itakuwa ya njia 8 na kuna barabara hii hapa ni sehemu ya Ring Road ya Dar es Salaam. Tunafikiria kwamba tutakuwa na Ring Road, barabara inayotoka ring ya Dar es Salaam, utoke Bunju uje airport kule. Kwa hiyo tunategemea hiyo barabara itapita maeneo haya. Kwa hiyo tumeshajitayarisha hapa patakuwa na flyover. Safari hii tunasema overpass, lakini ndio hiyo hiyo flyover, kiasi kwamba haya magari yanayokwenda au yanayorudi hayatakuwa na pingamizi kwa sababu ya magari mengine yanayotakiwa kuingia hapa. Kwa hiyo tumejengea flyover. Upande huu ni Mloganzila kule ambako iko hospitali ya Muhimbili, na upande huu ni kule njia inayokwenda Kibwegere hadi Bunju. Kwa hiyo mtu anayetoka hospitali anataka kuja mjini, anabidi aje aingie, aje kwenye roundabout hii hapa, aje na barabara hii, atakuja huko mbele ataungana na barabara ya kwenda Dar es Salaam. Lakini yule anayetoka Kibwegere atakuja atajoin barabara hii, atakuja Dar es Salaam. Lakini yule anatoka Kibwegere anaenda hospitali atavuka moja kwa moja huku, na baadaye kama anataka kurudi kwenda Morogoro atakuja kujoin na barabara hii na roundabout hii, aje atokeze aungane na barabara zinazokwenda Morogoro. Kwa hii ni flyover ya aina yake mojawapo katika sehemu hii ambayo tutaijenga sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anaelekea kwenda kukata utepe kwenye eneo lile kuzindua rasmi.
Naam, Rais baada ya kupewa maelekezo na mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale, sasa anakwenda kufanya lile tukio la ukata ule utepe, ikiwa ni ishara rasmi sasa ya mitambo hii kwenda kufanya kazi, na hivyo ule uwekaji wa jiwe la msingi uliushuhudia kukata huku, maanake kwamba sasa tunakwenda kutekeleza, na hivyo ni baadhi ya vifaa vya mkandarasi huyu mzawa ambavyo vinatumika katika ujenzi wa barabara hii yenye kilomita 19.2 kutoka Kimara mpaka kule Kibaha. Na kama ambavyo umeelezewa kwa ujumla wake, barabara hii ikipitisha magari zaidi ya 50,000 kwa siku inajengewa hivi ili kuhakikisha ya kwamba inapunguza msongamano ambao umekuwepo kwa muda mrefu katika eneo hili, na sasa wanataka mambo yaweze kwenda kwa haraka zaidi tofauti na hapo ambavyo ilikuwa awali. Rais mwenyewe naye pia amechagiza na kusema kwamba haya ni matokeo ya kodi za Watanzania ambao wamekuwa wakilipa, na sasa inatajwa kwamba kumekuwa na ongezeko tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani ambayo inakusanya zaidi ya trilioni 1 kwa kila mwezi. Ndipo ambapo rais alisema kwamba hii ni ishara yake sasa ya kwamba fedha hizi zinaendelea kwenda kutumika. Na kabla hajakata utepe, anawaita baadhi ya watu ambao wanahusika kutoka eneo hili, wakiwemo diwani, akiwemo pia katibu mkuu wa CCM. Naam, rasmi sasa mitambo ambayo itatumika nayo imezinduliwa kuhakikisha kwamba inakwenda kutekeleza kazi hiyo barabara kabisa, ili ujenzi wenyewe uweze kukamilika. Zaidi ya miezi 30 ndiyo ambayo itakayotumika, na ilishaanza tangu pale, hesabu yake ilianza tangu mwezi Julai mwaka huu. Kwa hiyo unaweza ukawa unapiga hesabu katika hiyo miezi zaidi ya 30, tayari mingine imeshaondoka, kuhakikisha tu ya kwamba umuhimu wa barabara hii ni mkubwa, watu wakihitaji kwa haraka zaidi ipatikane ili iweze kuleta neema ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikitajwa italeta mabadiliko na mapinduzi makubwa ya maendeleo kwa upande wa eneo hili ambalo kwa wakati mrefu wakazi ambao wamekuwa wakiishi Kimara, wengine wakiwa ambao wanakaa Mbezi mpaka Kibamba kule, wamekuwa ni mashahidi wa msongamano mkubwa ambao wakati mwingi wamelazimika kupoteza wakiwa katika foleni. Lakini kwa sasa mambo yakishakamilika, barabara 8, hii barabara yenye njia 8 ikiwa imeshaiva itakuwa imeweza kuokoa watu kukaa kwa muda mchache kufika kwenye majukumu yao kwa wakati, na hatimaye basi ile nguvu kazi ikatumika vyema kwa kadri ambavyo watu wengi wanatarajia. Mifano imetolewa ikiwemo lile flyover ya pale ya Mfugale ambayo ipo Tazara pale jijini Dar es Salaam. Rais anapunga mkono, sijui alikuwa akimpungia nani, lakini kuna watu ambao wapo kando ya huku nyuma ya wanahabari, ni kando alikuwa anawaambia basi jamani, asanteni kwa heri. Bado anateta mawili matatu kabla hajapanda gari yake na kuondoka, ikiwa ni ishara sasa mambo yenyewe hapa yatakuwa yamekamilika rasmi, ile shughuli ambayo imetuleta tangu mapema. Lakini rais pia kando na hiyo ameeleza kwamba kwa sasa wametenga zaidi ya bilioni 660 kuweza kujenga zaidi ya kilomita 212 za barabara katika jiji la Dar es Salaam. Hii yote akisema kwamba wanatambua umuhimu wa jiji hili la biashara ambalo kufika mwaka 2030 itakuwa kati ya majiji matano makubwa ambayo ukuaji wake ni mkubwa zaidi na hata idadi ya watu itakuwa imeongezeka zaidi. Hivyo kwa namna yoyote ile basi inahitajika miundombinu ambayo itaweza kukidhi ongezeko la watu, lakini pia kasi ya ukuaji ule wa eneo hili.